Kuna kauli imetoka siku mbili hivi tatu. Rafiki yako angekuwepo hapo ingekuwa bomba sana. Kuna neno si underdog, underdog, underdog. Umelisikia?
Yeah, nalisikia.
Umelisikia? Hebu litolee maelezo kidogo.
Kila mtu ana mtazamo wake nani ni kibonde kuelekea kwenye mechi husika. Lakini kuelekea kwenye mechi hii sisi Simba tuna faida. Sasa sijajua kinyume cha underdog ni nini? Lakini sisi ni favorites, eh?
Kinyume cha underdog ni favorite.
Kwa sisi tuna advantage zaidi kuliko Yanga kwa factor mbili. Ya kwanza, matokeo ya hivi karibuni tumemnyoa Yanga mechi zote mbili. Kwenye ligi kuu goli 2, Tanga tukamtoa kwa mikwaju ya penati. Ukiangalia hiyo ni factor ya kwanza. Ukiangalia matokeo currently kwenye mechi ambazo tumeshacheza, sisi hatujapoteza hata mechi moja, yeye kapoteza mechi moja. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kwenye mechi hii sisi tukiwa favorites na Yanga anakuwa ni underdog.
Kaibadilisha hapo kwa hapo.
Yes, kwa sababu hizo mbili.
Kwa hizo factors.
Atakaye kuja na sababu zake nyingine zozote lazima aje kutuambia kwamba hatukumfunga goli 2, lazima atuambie kwamba hatukumfunga Tanga, lazima atuambie kwamba Ihefu hakumfunga Yanga, lazima atuambie hapo ili Simba sasa tuje kuwa underdog.
Afafanue.
Akitupa hoja sisi tutakubali kuwa underdog.
Na pia mnyama anaingia akiwa na unbeaten, nafikiri mechi almost 30 sasa hivi.
Ya Robertinho yule ataondoka hapa Tanzania bila kufungwa kwa sababu sioni kocha yoyote ambaye
Kwani ana mpango wa kuondoka?
Ana mpango wa kuondoka.
kibinadamu.
No, yani alivyozungumza hivyo kazungumza ile kikawaida kwamba mategemeo sio kwamba atakaa milele, kwa sababu of course ni kawaida kwamba
Yeah, yani hata ikija kutokea.
Yes.
makocha
Afu leo uko upande sana wa Ahmed.
Alafu as Robertinho anavyofanya vizuri na wewe Ibra Maestro unafahamu Simba imekuwa kama ni feeding clubs kwa vilabu vikubwa.
Sasa. No.
Robertinho anavyofanya vizuri, wapo watu ambao wanamtolea macho. Unafikiri kama hivi Al Ahly ameondolewa kwenye nani, kwenye AFL, unafikiri hawajakaa kumdiscuss Robertinho? Kwa hiyo anawezekana akaondoka kwa sababu ya kupata malisho makubwa zaidi.
Ah, okay.
Lakini kwa hapa Tanzania hakuna mwalimu ambaye anaweza akamzidi mbinu Robertinho na kumfunga.
Hapo hapo kwa Robertinho, kama wiki mbili nyuma hivi mashabiki wa Simba walikuwa na walipiga sana kelele kwamba timu inashinda,
Lakini hatuna furaha.
hawana furaha, na wewe mwenyewe ulisisitiza kwamba mtaendelea kushinda na mtachukua makombe kwa pira hilo la gimbi la bila furaha kwa mashabiki.
Yeah. Pira kokoto.
Leo ukimpa sifa Robertinho zote hizo, wakati mashabiki wao wanaona kwamba timu yao inashinda lakini haina huo ubora, huoni kwamba kama kuna shida kidogo?
Tipira popo.
Ubora ni kushinda, ndio mpira wa miguu umelalia hapo. Yaani fanyeni yote mnayofanya, lakini ubora wa mwisho ni kushinda. Ni kweli tunakiri, ama mimi binafsi nakiri ya kwamba mpira tunaocheza msimu huu ni tofauti na mpira ambao Simba Sports Club tumeuzoea ama utamaduni wetu mpaka tukaitwa Lunyas, watu wa kutandaza boli.
Pira biriani.
Lakini kwa nini hiyo inatokea? Ziko sababu kadhaa. Ya kwanza, Simba tumeshakwenda misimu miwili pasina kupata ubingwa. Msimu huu tumejikita zaidi kwenye direct football, timu ipate matokeo, tuweze kurejesha ile confidence yetu ya kushinda mataji. Tukishaweza kurejesha hiyo confidence, hapo sasa Simba inaweza ikacheza mpira wowote kwa sababu unakuwa huna uoga tena. Lakini sasa hivi watu wanacheza kwa tahadhari zaidi, ili mradi tushinde, twende tukachukua ubingwa. Mzee, sio jambo la kawaida kwa timu kama Simba kwenda misimu miwili pasina kupata ubingwa. Na tena bora ingekuwa ni nchi ambayo ina washindani wengi, kwa mfano kama England hivi, kwamba asipochukua Man U atachukua Arsenal, atachukua Chelsea, atachukua Man City.
Ah, Man U itoe hapo.
Man U haipo
Itoe hapo.
Nitoe basi, nimetoa.
sasa hivi.
Follow billahi min dhalik.
Hata Chelsea pia itoe.
Chelsea pia tutoe.
Na hata Arsenal itoe pia.
Anyway, na.
Arsenal at least hata.